As I said, this connects to policy advocacy. And so how can we basically make that happen? How can we basically make sure that we achieve those 65% reduction, that we have zero waste implemented all over the place? We need also the government to put some policy in place that enables the scalability of zero waste. One of them is we need segregation at source, which is already part of the policy in Tanzania. So there is already a policy that mandates segregation of waste at source. That said, that policy has never been implemented in the country, and one of the reasons for that is that we don't actually have systems to do segregated collection. So if you ask people to segregate waste and you don't have a way to collect segregated waste, that means that you are basically wasting people's time. And so making sure that we have the system in place as we have a zero waste system then allows that policy to be implemented.
Kwa hiyo kwenye sera tunachokiangazia ni kuhakikisha sasa kuangalia kwanza, kufanya kwanza utafiti wa hizi sera. Je, kwenye utafiti wa hizi sera tunapotaka ifanyike hii taka sifuri, je, hii taka sifuri ipo kwenye sera? Kama ipo kwenye sera, kitu gani kifanyike? Kwa nini haitekelezeki?
Nikijikita kwenye swala zima la usimamizi wa taka, kama mtunga sera, sheria na kanuni, tumeandaa pia mwongozo ambao tunaita ni wa 3 R's. 3R kwa maana kwamba ni reduce, recycle na reuse. Na huu mwongozo unajialign moja kwa moja kwenye swala zima hili tunalozungumzia la taka sifuri, kwa sababu katika huu mwongozo pia tunahamasisha swala zima la kutenganisha taka.
Sasa jamii imeipokea na imepata uelewa wa kutosha, taka zinatenganishwa. Mapungufu ni machache, aidha ya watoto ama ya wako wengine wenye kusudi zao, lakini msingi mkubwa unafanyika katika hilo. Na mapokeo haya yamepelekea kujivuna. Mitaa mingine wanaomba hii huduma kwa sababu tayari tumepata mabalozi wengi ambao wanaisemea sasa vizuri, lakini mwisho wa siku na wao wanaona kwamba wanahitaji wapate hicho kitu. Kwa hiyo kimepokelewa.
Sera tulionazo ni zile zile za kuweka mji wa Zanzibar katika mazingira safi na salama. Kwa sababu jambo tunalolizungumza la Zanzibar Zero Waste ni zuri na litakuwa lina mambo yake, basi tuanze. Unajua, pahala popote ambapo pana jambo jema, panapoonyeshwa nia, basi na njia itapatikana. Madam tumeanza na swala la Zero Waste, na malengo makuu ya Zero Waste kwa upande wa Zanzibar ni kuweka mji wa Zanzibar katika mazingira safi na salama. Tutaua majaa, tutaua uwekaji taka kiholela, lakini pia kwa sasa Baraza la Jiji la Zanzibar limepata msaada wa kushirikiana na taasisi nyingi. Tukianzia na Wizara ya Afya yenyewe, tunafanya kazi kwa ukaribu sana. Manispaa zetu tunafanya kazi kwa ukaribu sana. Vikundi mbalimbali. Viko vikundi sasa hivi vimeamua kujitolea, lakini vinatambulika moja kwa moja na Baraza la Jiji la Zanzibar na vinashiriki katika utaratibu wetu ule wa kila mwisho wa mwezi kufanya usafi. Wanakuja wengine wana vifaa vyao, wengine hawana, lakini wengine wanakuja, watu wao ni wengi wanaotuletea kwa ajili ya kufanya nao kazi ya usafi ndani ya manispaa zetu za jiji la Zanzibar.
But there are other things that could happen in the country, one of them being the exemption of certain fees over the zero waste cooperatives work. And so I think one of the things that need to happen is for the government to recognize that when we are doing zero waste implementation, that's different from being a commercial waste collector. That brings more benefits to the country, brings benefits to the people, brings benefits to the government as well. And so zero waste cooperatives and commercial waste collectors cannot be seen by the law as the same, because they are not. In terms of waste in terms of employment generation, they are not the same. In terms of the amount of waste that ends up at the landfill or at the dump site, they are not the same. And so for us to be able to replicate zero waste faster, we need the government to basically make the zero waste cooperatives exempt of paying fees to the government to do their job and to basically be recognized as service providers that are providing more than just a service, they are providing value to the country.
Sasa katika hawa watu Wenye maduka, wenye viwanda, wenye makanisa, wenye misikiti, wenye taasisi mbalimbali wanahitaji hawa yani elimu yao huku ni ndogo, wana ile elimu tu ya majumbani, lakini hawa nao tukijikita vizuri tutapata lile tokeo kubwa, kwa sababu kila mtu atakwenda kulifanya akiwa ameelimika. Kwa hiyo kwenye mabadiliko ya sera tushukuru.
Na hata ukisoma sheria zinawapa wajibu wananchi wenyewe kuhakikisha kwamba wanalinda mazingira yao na kuyatunza. Kwa hiyo kama wanapewa njia ambazo ni mbadala, ni sahihi za kuhakikisha kwamba mazingira yao yanakuwa safi, kwa hiyo wananchi watoe ushirikiano, na pindi wakitoa ushirikiano ni dhahiri kwamba tutatoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Sisi kama ofisi ya Makamu wa Rais tunaona kwamba hii nayo ni moja kati ya juhudi ambazo tunaamini zinaenda kuchangia kwa kiasi kikubwa katika udhibiti wa taka, hususan katika ngazi ile ya kaya ya chini kabisa ambayo ni ngazi ya kaya, kwa sababu pale ndipo ambapo taka zinazalishwa. Kwa hiyo katika ngazi ya kaya mwananchi akipata uelewa wa namna ya kutenganisha taka, basi hili swala litatusaidia sana kuhakikisha kwamba kuna taka zinazoenda kwenye madampo zinakuwa hazipo kabisa au zinaenda kwa kiasi kidogo sana.
75% ya taka zinazozalishwa eneo lile zimeenda kwenye matumizi mbadala, haziendi landfill. Kwa hiyo utaona kati ya asilimia hizo, 25% tu ndio imeenda landfill. Kwa hiyo ukiangalia focus kama hiyo, utaona kwanza unapunguza running cost ili ya kwenda kufanya beba taka kuzipeleka kule landfill, lakini unaongeza lifespan ya landfill yetu.
Katika eneo letu la kukusanyia taka ambao lipo Ringato, utaona kwamba siku za nyuma kulikuwa kuna mrundikano mkubwa sana wa taka, kwa sababu taka zote zilikuwa zikienda kule. Lazima tuwe wazi kwamba taka zote zilikuwa zikikusanywa mjini pasipo kuchambuliwa, zilikuwa zikienda Ringato. Lakini sasa hivi ukienda, kiwango kimepungua ukilinganisha na hali ilivyokuwa nyuma, kwa sababu taka nyingi sasa sio kwamba zote zinaenda kule, ni taka ambazo sasa zilizoonekana kwamba haziwezi tena, hazina namna, ndizo ambazo zinakwenda Ringato. Lakini zingine zilizobaki, kwa maana plastiki, chuma, karatasi, mbao, imekuwa ni bidhaa ambazo zinatumika, hivyo haziendi tena kule kwenye eneo la kutupia taka. Kwa hiyo hali imeendelea kuboreka siku hadi siku, na tuna imani tutapokuwa tumekamilisha kituo hiki hali itaboreka zaidi na zaidi.
Kwa hiyo madiwani kwa kushirikiana na masheha pamoja na wananchi wenyewe wameonyesha wenyewe maeneo ambayo wanataka kuwa ziwe kama ni collection point, ili swala hili la zero waste liweze kufanikiwa kwa uharaka zaidi.
Kwa hiyo mfumo huu wa taka sifuri kwa ujumla wake umeonyesha matokeo ambayo ni chanya katika eneo letu lile la kata ya Bonyokwa, mtaa wa Bonyokwa. Kwa hiyo na kama ulivyosema, utenganishaji wa taka umetajwa kwenye sheria hiyo ya mazingira na kanuni zake zile za udhibiti wa taka ngumu ambazo zinawataka wananchi au mzalishaji wa taka kufanya utenganishaji wa taka katika maeneo yao.
Kumbe tulikuwa bado tunachelewa kwa kipindi cha nyuma, tulikuwa hatujajua maana ya taka sifuri ni nini. Lakini baada ya kuona kweli taka sifuri ni kitu ambacho kinatuelimisha mpaka sisi pia wakazi wa eneo la Bonyokwa, na sisi wakazi wa eneo la Bonyokwa tumeupenda mfumo wa taka sifuri na tumeukubali kwa moyo mmoja na tumeupokea kwa mikono miwili.
Baada ya mfumo kuwepo, kwanza wananchi wameelimika, wameufurahia mfumo, wameupenda na wanautekeleza.
Mtaa umekuwa msafi, watu wameitika kukusanya takataka mahali kama alivyoelekezwa. Kwa hiyo kwa kweli ni nzuri.
Kwa hiyo na mimi kwa Arusha sisi tuna maana tunazungumzia kwamba twende mbele, tutanuke na tuhakikishe kwamba tunaenda tukawa kwenye mfumo katika maeneo yote.